Mzee wa kazi.
Oya we. Vipi malume?
Fresh, tuko vizuri.
Kama kawa na makochari tupo.
Zanzibar ilikuwa poa.
Ah, ilikuwa poa alhamdulillah, alhamdulillah.
Hatimaye mmepata kile ambacho mmekipata.
Ah, sisi nia yetu ilikuwa kombe. Mshindi wa pili haikuwa dhamira yetu.
Haikuwa dhamira.
Unajua watu wote wanaoingia fainali, kila mtu ana nafasi ya kuchukua kombe.
Sahihi kabisa.
Hata ukiwa na ubora vipi, umeona, lakini lazima unipe mimi heshima, nimefikaje kwenye ubora uliokopo wako wewe. Yaani uliokopo wewe, mimi nimefikaje? Kwa hiyo lazima na mimi unipe heshima yangu.
Lakini haikuwa vile namna ambavyo wanasimba mlitarajia. Pengine kipi ambacho unaona kimekwamisha wanasimba kupata ambacho mlikuwa mnakitamani, kwa maana ya kurudi Dar es Salaam na ndoo yenu ya kombe la shirikisho Afrika?
Cha kwanza, ubora wa Berkane lazima tukubali. Lazima tukubali kuanzia dakika ya kwanza mpaka tunawafunga goli dakika 17. Berkane walikuwa wanahitaji goli la mapema. Walijua kabisa wakipata goli la mapema wanaomaliza mchezo. Na hata kama hawajapata goli la mapema, umeona kutushambulia sisi kwa spidi kupitia pembeni, kupitia kati, lazima waue plani zetu kwa sababu waliingia kwenye akili zetu kama wao watakaa nyuma kutuzuia sisi, umeona, tusije pembeni wala tusije kati. Kwa sababu mzee wa kazi, ukishakuwa na goli mbili lazima uziheshimu kwanza, ulinde. Kwa hiyo Berkane alitaka kuumaliza mchezo, na hata kama hajapata goli la mapema kutuharibia tu miundombinu yetu. Kwa hiyo walifanikiwa, lakini tulipata goli la mapema na tukapata tena nafasi nyingine ya wazi kabisa ya Shomari Kapombe. Ile nafasi mzee wangu ndo alikuwa anaharibu kila kitu cha Berkane.
Anavuruga.
Kila kitu cha Berkane alikuwa anaharibu. Unajua mzee wa kazi, subiri nikwambie kitu kimoja. Sisi tunao wachezaji ambao wana uzoefu kucheza haya mashindano, lakini uzoefu wao hawautumii, umeona, kuonesha watu, umeona, umuhimu wa yale mashindano, kutumia vizuri nafasi. Na kutolea mfano mwingine, Simba tumecheza na Al Masry, umeona, tukavua goli mbili kipindi cha kwanza. Dakika za mwisho Elie Mpanzu aliingia akapiga pasi ya mwisho kwa Shomari Kapombe, alienda kupiga off target. Tukaenda kumtoa Al Masry kwa penati. Al Masry angetutoa kwa penati, ile nafasi ya Shomari Kapombe ingekuwaje? Maana yake ingezungumzwa, tungeikumbuka, si ndio?
Ingezungumzwa. Sahihi kabisa.
Mzee wa kazi, Shomari Kapombe ile nafasi anatakiwa yeye mwenyewe akili kabisa. Umeona kama kile kitendo alichokifanya vile vile nao ni uzembe. Ile mechi ina matukio mengi sana. Sawa, hatujafika kwa refa, lakini kabla hatujafika kwa refa tuanze kwetu sisi. Refa ukishamuona yupo upande fulani, mpe mzigo mkubwa, yaani mpe nondo juu. Sio, unanielewa? Kapombe ile ngoma angeweka refa angekuwa na bonge la mzigo kichwani. Na Berkane wangevurugukiwa kwa kila kitu, plani zote zingetoka. Lakini yote na yote tunashukuru Mungu tulichokipata. Lakini mzee wa kazi ndio kila siku tunaongea, yale mashindano ni makubwa. One chance one goal. Angalia Berkane, ile nafasi ya mwisho wameona kabisa Simba washaleta uzembe, wametuhukumu dakika za mwisho. Haiwezekani, mechi ina pressure, mechi inahitaji kila nafasi utumie. Unaenda kukosa goli kama lile, alafu ni mzoefu yale mashindano. Shanaelewa? Kwa hiyo wachezaji wetu wanatakiwa wajitambue. Tunakubali kwa kile tulichokipata. Sijui unanielewa, tunakubali ubora wa Shomari Kapombe. Tunakubali umeona Shomari Kapombe ana uzoefu wale mashindano, lakini kuna kipindi anatakiwa aoneshe haya mashindano yanahitaji, umeona, yanahitaji kitu gani pale unapopata nafasi. Sijui unanielewa mzee wa kazi.
Pressure, lakini mpira ule na mechi ilikuwa tayari.
Shomari Kapombe kacheza mechi ngapi kubwa zenye pressure mzee wa kazi mpaka useme ile ina pressure? Kacheza mechi ngapi zenye pressure?
Ile fainali
Mzee wa kazi wewe, hakuna mechi yenye pressure Simba tulicheza kama na Ahli Tripoli wewe.
lakini kuna ugonjwa wa fainali, hauamini kwenye hilo?
Wewe nisikilize mzee wa kazi. Finali kwenye kuvua goli mbili, kila nafasi goli. Sasa mzee wa kazi ukiwa na pressure goli mbili unavuaje sasa? Eh? Kama wewe kila kitu una pressure, goli mbili unavuaje?
Alafu pressure nyingine.
Alafu kwa Shomari Kapombe sio ile, si ndio maana nikakukumbushia na Al Masry. Si unanielewa? Unafikiri Al Masry angetutoa? Oya. Kila mtu angemnyosha kidole Shomari Kapombe ile nafasi Al Masry. Kapiga on target, afu mwachie kipa. Kwani Berkane walifanyaje ile nafasi ya mwisho? Mtu yupo pembeni lakini kapiga on target. Kamwachia Kamara.
Fanya unavyoweza.
Ndio maana mimi naheshimu sana kwa mchezaji wote anaopiga on target. Kwa sababu ukipiga on target lolote linatokea. Kwa hiyo hata kichwa kile Shomari Kapombe alitakiwa apige on target. Alafu angesubiri nini kinatokea.
Na on target yenu moja inabezwa.
Goli lipo wazi. Unamwona kabisa Budo kashaingia. Wewe ushajiandaa, anapiga cross ya ndani, kipa tayari kashakubali ile goli. Za kazi, kabla tujafika kwa refa, tunakubali refa man of the match, ukiacha Budo tuzo aliochukua haitakiwa apewe refa, lakini vile vile tuwakumbushe wachezaji wetu, yale mashindano ni makubwa. Yale mashindano ni makubwa. Nenda kaangalia on target tumepiga ngapi sisi.
Moja.
Ndio limezaa nini?
Goli.
Manake ya Shomari Kapombe ndio ilikuwa ya pili. Manake hata on target unanyimwa mzee wa kazi. Lakini ingekuwa tunacheza na Kagera Sugar au Mtibwa Sugar, oya, on target zingekuwa hata 30. Lakini hata on target unanyimwa. Ya mzee wa kazi.
Mashindano makubwa.
Mashindano makubwa, angalia watu wanavyopishana. Watu wamemuonesha Camara, kila mtu atambe kwake.
Ilipotea.
Hakuna mchambuzi yote sasa hivi aloshusha nakala kuhusu Camara. Mbona washushi? Wanamficha Yusuf Kagoma, wanamficha Fabrice Ngoma. Hizo ni fitina, wanamficha Budo. Mbona waongei? So walikuwa wanasema quality. Mbona haizungumzii quality ya Amani? Wazungumzie mpira, si ana mpira si una matokeo.
Na unashinda popote.
Si unashinda kokote? Nenda kamzungumzie Fabrice Ngoma au unataka mpaka Camara mzungumzie? Camara anaenda kumzungumzia Fabrice Ngoma, anaenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua. Baba, wapo wachambuzi wanaotumika. Kubali mimi na kwa hey!
Kwenye hili pia.
Hawataki kuongea ubora wa Simba. Wanang'ang'ania tu Simba kustahili kuingia fainali. Wewe baba, Camara mwenyewe anakwambia anatamani kucheza na Fabrice Ngoma, anatamani kucheza na Jean Charles Ahoua. Sio mimi, Camara. Huyo anamshushia peji kibao, mchezaji hatari. Anakubali kuja Simba Spora. Anakubali kuja Simba Spora kucheza na Fabrice Ngoma. Anakwambia hajawahi kuona mtu kama yule. Sio mimi, Camara hajawahi kuona mtu kama Fabrice Ngoma kwenye utulivu wa midfield.
Yeah.
Yule ndio Ngoma tulikuwa tunamtaka sisi. Sijui unanielewa? Ngoma Fadlu Rahmani anaenda kumpika tena Ngoma kama na miaka 18 pale kati pale. Huyo Yusuf Kagoma sikwambii mwanangu, hapo chini hapo kama Sergio Busquets, kila kazi anafanya.
Kiwango cha Budo ni kama kiliwa surprise wengi sana. Pengine wengi kwanza hamkutarajia kama
Mimi sikuwahi mimi kumkatia tamaa Budo. Kasikiliza interview zangu zote, kafuatilie zote.
kafuatilie.
Nilisemaje kuhusu Budo? Aliyomleta Budo kwangu mimi hana lawama na asilaumiwe kwa sababu Budo tulimuona, ila Budo aliingia vibaya kwenye nchi. Sijui unaelewa? Aliingia vibaya hii nchi, lakini mimi nilikuwa najua ubora wa Budo na nilikuwa namwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Budo arudi, awaweke watu kimya. Man of the match finali, usifanye masiara.
Sio na Mtibwa
Mchezo ambao uliofuatiliwa na watu milioni 189 duniani. Champions League ya juzi ya Pyramid na nani na Pyramid inayocheza na Mamelodi Sundowns wamefuatiliwa watu milioni 1, ya Simba milioni 178 huko watu wanaangalia finali. Yaani mchezo wa Simba unaenda kupinduliwa na Champions League ya Ulaya, Inter Milan na PSG. Ule ndio wa kwanza watu wengi kufuatilia, wa pili wa Simba huyu hapa shirikisho. Kwa sababu Watanzania peke yake tupo milioni 60 wote tumeangalia. Sasa kama unabisha si upige hesabu, nenda Uganda, nenda Kenya, nenda Burundi, alafu bisha sasa kama hawajacheki hao watu.
na Morocco pia.
Hiyo ndio Simba Spora, sisi ndio tulikuwa tunaitaka Simba hii.
Akawa man of the match.
Man of the match, mlete mchezaji wako kama finali yote kashakuwa man of the match Afrika, mlete mchezaji wako. Mlete huyo Budo. Budo, mimi namuita Robinho. Mimi namuita Robinho. Na yani mimi sikuwahi kumkataa tamaa Budo wala aliyomleta Budo. Lakini aliyompokea Budo ndio alimfanya kitu kibaya. Na Budo alileta shobo za nyumbani. Uzambia, Uzambia, subiri nikatulie kwa mwanangu Mzambia. Oya, huyo kashabadilika roho, sio yule. Akamfanya kitu kibaya. Mpaka kuja kuchomole msumari maji ya jioni Budo. Lakini faida ya Budo imelipa. Mechi Budo hatumdai.
Moja.
Sasa wewe Budo unamdai nini? Wewe Budo umemleta kwa mashindano gani?
Mataifa.
Sasa kwenye kimataifa hajakupa.
Kawasha japokuwa mwishoni sasa.
Ndio kashakupa iko.
Kimoja.
Wewe kwa man of the match kuna mtu kama la pale. Kuna Zidane. Kuna Yusuf Dayo. Wao unataka fanyaje Budo? Afu yeye ndio kaenda kuwa man of the match.
Oya wewe. Achana na Robinho Budo wewe.
Wanayataja makosa ya Musa Kamara, lakini pia kuna ile video ambayo imetrendi akiwa anazozana na Fabrice Ngoma baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kumalizika. Unapaswa kuwa mjadala.
Ndio maana nikakwambia mzee wangu kuna vitu vingi vya kujadili. Watu hawataki kujadili, ndio maana nakwambia wachambuzi wengi wanatumika. Wachambuzi wengi mzee wa kazi sasa hivi wanatumika. Sasa ile issue kujadili kama wewe umecheza mpira. Wewe tempa mpira ujue damu ikishachemka wewe. Ile finali ujue kila mtu ana malengo yake ujue. Umeona wewe nitakufikishia ujumbe, si ndio? Sasa mimi sijui utaupokeaje. Umeona unavyopokea wewe naweza nikahisi mimi dharau. Nikaona kama vile wewe haupo kwenye mipango ya sisi tuchukue kombe. Watu wanapishana kama vile mzee wa kazi, lakini hatua mwisho mambo yanakuwa fresh. Sio issue ya kujadili kama wewe umecheza mpira.
Damu ilichemka.
Damu ilichemka. Fabrice Ngoma na fainali tatu. Ile ndio ya tatu, lazima muelekeze Kamara fainali zinachezwaje wewe. Umeona Kamara ujumbe uliupokea ovyo. Kwa hiyo lazima wapishane. Sijui unaelewa, na watu hapo kwenye uwanja wa vita, lakini kila kitu kilikuwa sawa. Watu wanashindwa kumjadili Fabrice Ngoma kwenye ubora wake, wanamsubiri Kamara. Brother, kuna vitu vingi vya kujadili. Kwa nini Simba on target kapiga moja afu man of the match katoka Budo? Ndio vitu wanatakiwa tupe hisabati. Baada ya kujadili maugomvi hayana maana. Yaani sisi wachambuzi hatuna mwanangu wewe. Da, si wachambuzi wetu miayusho kichizi mwanangu. Yaani da, wachambuzi wetu. Da.
Tukio lakini
Watu wanatakiwa wakajadili goli la Dese.
limekataliwa.
Limekatiliwaje? Watu watupe hisabati, watu washushe. Washushe nondo. Tupate faida na sisi wakina mara moja tunaobishana vijiweni. Watu wanaenda kwambia oh, ukamkosea heshima, sijui angempiga vibao. Yaani hakuna.
Tukio la uwanjani lakini.
Mzagazi wewe kama umecheza mpira lile jambo la kawaida. Kama umecheza mpira lile jambo la kawaida mzee wa kazi.
Kwani kuna kosa ambalo naamini Kamara alilifanya? Kuna kosa ambalo alilifanya kwenye ule mpira labda kurudisha tena ndani.
Unajua alifanya, kwani ile sio kosa? Kosa lile manake pale Barekano ungekuwa timamu, chuma ilikuwa inarudi ile. Kwa Fabrice Ngoma kaenda kumkumbusha tu. Sasa hatujui alimpa lugha gani. Umeona? Hatujui Fabrice Ngoma ule ujumbe alifikisha kwa lugha gani. Sijui unanielewa, na Kamara aliupokea vipi mpaka wakapishana wakataka kushikana. Lakini sio issue kwa mtu ambaye uliocheza mpira. Kuna vitu vya kujadili kwenye ile finali. Kwa nini Simba akapiga on target moja na man of the match kawa Budo? Kwa nini Simba goli lake limekataliwa? Kwa nini Yusuf Kagoma akapewa kadi ya mipango wakati alitakiwa aitwe tu aambiwe bwana 1 2 3? Sijui unanielewa mzee wa kazi. Hivyo ndio vitu ambavyo wanatakiwa watu watushie sisi nondo. Wanataka kujadili vitu havina maana. Mzee wa kazi kweli? Unakaa kwenye AC unalipwa, unaenda kujadili ugomvi. Da kweli. Hai, nchi ina wachambuzi wa ajabu yeye. Da, ina wachambuzi wa ajabu sana mzee wa kazi. Ila wanatakiwa wajue kabisa. Wao sawa wanalipwa mishahara, lakini hao wanawalipa mishahara wanapoteza ladha. Wanapoteza ladha ya vipindi vyao. Haki ya Mungu nakwambia, wanapoteza ladha ya vipindi vyao. Watu wengi sasa hivi hawafuatilii vipindi. Wakikutana navyo tu vipande kwenye YouTube ndo wanasikiliza basi. Lakini kukaa ile nondo nondo mwanzo mpaka mwisho mpaka tangazo wanalisikiliza. Watu sasa hivi kwa kitu hakifanyi. Kwa sababu sasa hivi mtu akiibuka tu tayari kashakuwa chawa. Akipigwa pishi tu tayari kashakuwa chawa. Akinunuliwa juisi tu tayari kashakuwa chawa. Sasa mzee wa kazi hatuwezi kwenda.
Hatuwezi kwenda. Kadi nyekundu ya Kagoma, kwa namna gani pengine mliamini hamujatendewa haki kwa zile faulu ambazo alizicheza na refa kuamua kile ambacho aliamua?
Unajua mzee wa kazi, ukicheki zile picha zipo mbili ujue. Yaani zile video. Video ya kwanza inaonyesha Yusuf Kagoma ule mpira kaugusa. Umeona eh? Alafu yule jamaa kama kumgusa ni kidogo sana. Video ya pili inaonyeshwa kama ule mpira Yusuf Kagoma hajaugusa. Sijui unaelewa, lakini kwa mchezo kama ule pale refa ile tukio kaliona afu ipo karibu, alikuwa anaenda kumuonya tu. Wewe una kadi ya njano, alafu unazingua.
Mwisho hii
Hii ya mwisho. Umeona? 2010 World Cup finali ya South Africa. Umeona Spain na Uholanzi. Umeona De Jong alifanya foul yani ya kadi nyekundu moja kwa moja. Kama dakika 5 au ya 7 hivi. Refa alikopo Welbu. Umeona yule mshabiki wa Manchester United alimwita De Jong akamwambia wewe unazingua. Hii umeme ujue. Unazingua. Hii ilikuwa umeme unazingua.
Angalie.
Angalia, utakuja kujaribu fainali. Marefa ambao wanajua ugumu wa fainali. Mzee wa kazi, mimi sikufichi. Ile mechi ilikopo tayari Berkane ishawashinda. Kadi nyekundu kwa Berkane, mzee wangu, hilo ni pengo kubwa. Watu wanajua kutumia nafasi kama zile za upungufu, wale sio Kagera. Mona, wale sio Kagera, lakini ukitoka kumwona mnyama alitoa kucha kali aliweka chuma ya pili. Hapo hapo ipo pungufu.
Kaning'iniza.
Hatari, refa kona amekaa vibaya. Hebu subirini kwa Fauzi umemwona juu, nimemwona. Sasa wewe nengeneka tu. Ukeka chuma la tatu lipo. Kwa hiyo hayo sio kamba, watu weka. Alafu mwanamume Fauzi katulia tu. Anakwambia nengeneka tu. Ukinengeneka na kukata World Cup hauendi ya vilabu.
Mechi kama pale.
Sasa unakuaje mzee wangu? Watu wanabebwa mara mbili, watu wanajua kutumia nafasi. Wametumia nafasi ya kadi nyekundu, wametumia nafasi ya kukataliwa ile goli la pili. Zaidi ya hapo mechi tena ikaisha. Kwa hiyo sisi tunashukuru kile tulichokipata mzee wangu.
Japo kwenye mazingira magumu.
Mzee wa kazi, utafanya nini?
Itabidi tumkubali.
Ndio ishakuwa na ndio ishaisha ile. Yaani vyovyote vitavyotokea vitatokea tu, lakini ile ndio ishaisha. Kwa hiyo lazima tukubali, tunaangalia yajayo. Mchezo wa mpira ni mchezo wa muendeleo.
Na mwisho
Ya, kwa hiyo tunaangalia matokeo mengine.
matokeo mengine.
Ya.